Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Sikusema jina la Romain, nimesema tunasoma katika jina la Yesu Kristo. J'ai combattu le bon combat. 2. J'ai achevé ma course. 3. J'ai gardé la foi. Mtu mmoja sema amen. Il dit, j'ai combattu le bon combat. Donc, il y a combattre et combattre dans deux manières. Pia kupigana, pia kupambana njia mbili. Pia kupigana vita vyema na pia kupiga vita vibaya. Bwana tusaidie. Wewe nikutakie upigane vita vyema katika jina la Yesu. Nilikuwa nasema nakutakia wewe upigane vita vyema katika jina la Yesu. C'est-à-dire upigane na ukishinda usishindwe katika jina la Yesu. Maana piko kupigana vita, piko kushinda, piko kushindwa. Wewe nakutakia tena na kukiria na ulimwengu wa roho na mapepo yanisikie juu yako. Mungu akupatie kupiga vita na upigane vita vyema ukishinda katika jina la Yesu. Usiwe miongoni mwa wakushindwa na kutosha mwa hiyo kundi ya wakushindwa, wa kufail katika jina la Yesu. Mungu akupatie kupiga vita vyema na kupatie kushinda katika jina la Yesu. Jambo la pili anasema j'ai achevé la course. Safari nimeimaliza, mwendo nimeumaliza. Bwana tusaidie. Nitapaongea hapa. Jambo la tatu anasema j'ai gardé la foi. Heri mwisho kuliko afadhali uanze vibaya lakini umalize kule vizuri vizuri. Mtu mmoja sema amen. Muyote unayopitia ndani yote, hata ni mazito, hata ni magumu, imani ndani ya Yesu usiache. Nasema tena, imani ndani ya Yesu usiache. Bwana akubariki. Tushangilie kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Unaweza kaa na Mungu akubariki. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Paulo anaongea, anasema j'ai combattu le bon combat. Nimepiga vita vyema. Haleluya. Na nakutakia Mungu akupatie kupiga vita vyema katika jina la Yesu. Pambana, ukipigana, pambana, ushinde katika jina la Yesu. Que tu sortes victorieux au nom de Jésus-Christ dans tout combat. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Vita hutokea kwa njia tofauti. Kuna vita ambavyo vinatoka kwa ibilisi directement. Tunapambana na ibilisi, tupende tusipopenda, tunapambana na ibilisi. Na huyu anatumika na mapepo. Mapepo ndio majeshi wa shetani. Na hao wanatushughulikia kuliko jinsi tunavyofikiria. Wanayashughulikia maisha yetu kuliko jinsi tunavyofikiria. Bwana tusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Vita vingine hutoka kwa wachawi, wanatupiganisha, wanapambana na maisha yetu, wanapambana na ahadi zetu. Vita vingine hutokea kwa watu wanajifanya kuwa maadui. Upende usipopenda, watu watakuinukia tu. Na miongoni mwa hao piko wenye mnafahamiana nao, ce sont des connaissances za kawaida. Watu mnafahamiana, watakupiganisha, watakuinukia. Lakini shetani hataishia hapo, atatumia na watu wengine ni wa mfamilia. Utaona tu watu mfamilia wanakuinukia, wewe mtu mmoja.
na wanakusimamia. Hauko wa kwanza, hauko wa kwanza na hauko wa mwisho. Yusufu wote waliinukiwa na ndugu zao, familia moja. Bwana tusaidie. Vita vingine vinatuinukia ni hata wandugu wa kiroho, kanisa moja wanatusimamia, wanatuinukia. Bwana tusaidie. Shetani njia zote, mahali pote, akipata mlango atapapitia tu. Bwana tusaidie. Hivyo ni vita tofauti mwanadamu zaidi aliye ndani ya Yesu Kristo. Napanda tena zaidi yule ambaye iko na ahadi pamoja na mbingu juu yake, ni lazima apitie vita mwa hizo ngazi tofauti, upende usipopenda. Alors, katika vita vyote, mtumishi wa Mungu anasema nimepiga vita vyema. C'est-à-dire katika vita vyote sikushindwa. Na nakutakia huyu Bwana akupatie ushindi mu vita vyote katika jina la Yesu. Ni huyu huyu ameongea akasema, nawezeshwa yote na yeye anitiaye nguvu. Sema amen. Je puis tout par celui qui me donne de la force. Que quelqu'un dise amen. Yaani kwa nguvu zako binafsi, par ta force naturelle, hutaweza vita, hutaweza kupambana. Unahitaji nguvu za huyu Yesu ndio ziwe nguvu zako. Au nakutakia Yesu akuvike nguvu, akuvike utukufu wake katika jina la Yesu Kristo. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 panatuambia, pako panaongea, panasema Biblia yangu ya Semeur, moi j'ai la version Semeur ya français, panaongea panasema: au reste frères, puisez votre force, puisez, puisez. Mnasikia le mot puiser, yani ni kushota. Anakuambia Mungu anatuambia shota nguvu zako, puisez votre force dans le Seigneur et dans sa grande puissance. Que quelqu'un dise amen. Yani nguvu za huyu Yesu sio nguvu. Wakati mwingine nilikuwa naongea Bujumbura, naambia sio kama Regideso. Regideso si huku mnahitaji. Regideso kwetu tunashughulika na maji na mataa. Huku kwenu, huku Uganda ni nani? Eh? Ni maangle. Nafikiri mnaona. Regideso sisi ni ndo kampuni ya nchi inahusika na maji, kupana maji na mataa. Huku kwenu Uganda sijui nitasema nini, lakini mnielewe tu. Kule kwetu kuna wakati wanatuletea maji, na wakati mwingine unaona maji kinakuya, tuko tunashota maji, tunashota maji. Unaona then unaona maji iko sasa iki na balaani ikina. Bwana tusaidie. Maana yake pale anaweza kufanya pu, pu, pu. Na ukishaanza mtu anaweza kukuambia pu, pu, maana yake iko na kulaani pale. Maana yake pale na maji alishinda anatuambia pu, pu, pu. Ungana na ile tani na inafikiri endea iko. Bwana tusaidie. En fait, nguvu za Yesu sio kama maji ya Regideso. Biblia inatuambia c'est la source intarissable, ni chemchemi isiyokauka. Mtu mmoja aseme amen. Maandiko yanasema shoteni nguvu zenu ndani ya Yesu na kwa nguvu zisizokauka. Sema amen. Alors Mungu akunipatie kushota nguvu zako ndani ya Yesu. Mungu anamaanisha kwamba naturellement sisi hatuna nguvu, hatuwezi lolote. Lakini kwa maana tuko ndani ya Yesu, Yesu anakuwa nguvu zetu. Tunajiresource ndani yake, tunajirestore ndani yake, tunajirecharge ndani yake. Inakuwa nguvu kwetu. Yale ambayo hatuwezi kuna nature yetu, kwa maana Yesu ametuvika nguvu zake, tunawezeshwa yale mambo yote. Sema amen. Normalement hatuna nguvu naturellement, hatuna nguvu za kumshinda shetani, Lakini kwa maana tuko ndani ya Yesu na tunajirecharge nguvu za Yesu, kwenye shetani anapita pote, iwe ni mapepo tunayabomoa na yanatoka, iwe ni shetani binafsi tunabomoa na tunaendelea. Mtu mmoja sema amen. Alors Paulo anasema j'ai combattu le bon combat. Yaani vita vyote amina nashinda. Nataka kuambia kwamba safari yako yote, maisha yako yote, upende usipopenda, hata ujifinike, hata ujifungie ndani ya nyumba, penda usipopenda, maisha yako itafanywa na vita tu. Ukitaka usione vita, kuna sehemu mbili. Ukitaka usione vita maisha yako, kuna sehemu amujibu. Mimi ndo niko naongea, nasema ukitaka usione vita maishani mwako, kuna sehemu nataka mzijue. Sehemu ya kwanza, kimbia mbio ujikute huko mumorge, wakutie mumorge. Pale vita wena vita vinaisha. Sehemu ya pili, ujikute huko mkaburi, vita vinakuisha. Lakini tanke uko katika dunia hii, tanke piko safari yetu, nataka kuna kuongea kwa huyu muda, piko safari mbele yako, jua wewe na vita ni lazima. Que tu le veuille upende usipopenda, vita vitakutafuta, vita vitakujipropose vita, na hautakimbia, hautakimbia vita, hutakimbia vita. Bwana sifiwe. Sababu ya hivyo vita ni hii, ni lengo ya pili. Anasema mwanzo, anasema un, anasema j'ai combattu le bon combat. Deux, anasema j'ai achevé ma course. J'ai achevé la course. Safari nimeimaliza. Nataka tu kuambia kama piko safari, safari kwako ziko tatu. Safari ya kwanza ni kwa kila mtu yeyote, kila mwanadamu yeyote. Safari ya kwanza ni ya kuelekea mbinguni, na hii ndiyo kubwa sana, ya kuelekea mbinguni. Safari ya pili ni ya wito wa huduma kwa wenyewe wameitwa muhuduma. Safari ya tatu ni ya kuelekea muahadi zako. Kuna mwenye kuna ahadi za mbinguni juu yake, atie mikono juu. Hapa mnaona ni wadogo ndio iko na mimi. Nasema kuna mwenye iko na ahadi za mbinguni juu yake anazijua, atie mkono juu. Sasa hivi ulitia mkono juu, nigeukie tu mwiko pembeni yako, mwambie. Mwambie, mgeukie, umkirie tu, mwambie. Kwa maana ahadi ziko juu yako. Mwambie. Kwa maana tu ahadi ziko juu yako. Mapambano ya vita yako mbele zako, hautayakwepa. Sema amen. En fait, normalement ahadi za mtu ndio jaribu lake, ndio vita vyake. Nataka kuviona vizuri ahadi za Yusufu, yale yote Mungu amemuonesha zile ndoto mbili, zile zile ndio ilikuwa vita vyake. Bwana tusaidie. En d'autres termes, ukitaka usione vita maishani mwako, mwambie Mungu, sitaki ahadi hata moja. Lakini kama tu mbingu ziko na ahadi na wewe, jua vita utapambana navyo na hautavikwepa. Na ili ufikie utimilifu wa ahadi zako, ili mbingu zitimize ahadi ziko nazo juu yako, mbele uzifikie, utapambana na utalia, utararuriwa moyo, utavunjwa moyo, utavunjika moyo, utapenda uvitupe. Lakini usiogope, kuna yule aliyeshinda juu yako. Tembea juu ya ushindi alishakupatishia Goligota msalabani. Hapo ndo amesema yote yamekwisha. Tout est accompli. Il a tout accompli pour toi. Amemaliza kila kitu juu yako. Lakini Kwambie tu kwamba vita mwa hizo safari zote gisi ziko tatu ni lazima, hutayakwepa. Hatuna ahadi hata moja ya kutokuwa na vita. Acha haya maombi ya kuomba Mungu niepushe na vita, Mungu niepushe na maadui, Mungu niepushe na balaa, Mungu nipande tena kidogo, Mungu niepushe na sumu. Mungu, tuko pamoja? Mungu niepushe na sumu. Hatuna ahadi ya kutokukula sumu. Kio mkifahamu. Marc chapitre 16 verset 17 18. Surtout verset 18. Verset 17 inasema, voici les signes qui accompagneront ceux qui auront cru. Tazama ishara au tazama miujiza itakayofuatana na wale watakao amini. Piko muujiza wa kwanza, en mon nom, au nom de qui? Au nom de qui? Vous chasserez les démons. Aya. Yaani Yesu anatupatia, anatuvika, anaturecharge nguvu za kubomoa na kufukuza mapepo popote zinakaa, tunazifukuza katika jina la Yesu. Deuxième signe, deuxième miracle, c'est parler une langue nouvelle, une nouvelle langue. Ils ont utilisé lugha za mbinguni. Troisième signe, vous allez saisir le serpent. Hapo Yesu anafanya tena allusion mu jardin d'Eden. Yule nyoka aliyemshinda baba yetu Adamu, amemshinda Adamu. Sisi kwa maana tuko uzao wa Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo. Semeni amen. Zile nguvu zilikuwa ndani ya Yesu zimempiga shetani, zikamshinda shetani. Ndio zenye mbele arudi nyuma, anasema tazama ninawaachia mamlaka. Sema amena. Sema amena. Alijua anataka kwenda, huyu vya alijua anataka kurudia mbinguni. Me anaacha ba petit frère wake biko pale. Anamwacha ibilisi angali hapa na mapepo angali hapa. Lakini mimi natarudia kwa Baba. Siwezi enda hivi. Il a transféré l'autorité, la puissance qui était en lui, akaitransférer ndani yetu. Tazama ninawapa mamlaka. Sema amen. Hapo ni Luc chapitre 10 verset 19. Je vous donne le pouvoir, je vous donne l'autorité. Hapana ya kunégocier na shetani. No. Narudi tena kusema baba yetu Adam, mama yetu Eva bali négocier na shetani. Bako wanaongea na shetani. Il faisait des négociations. Narudi tena kusema kwamba there is a generation of negotiation. Yani ni generation ya negotiation. Generation ya Adam wa kwanza, baba yetu Adam, mama yetu Eva, ni generation ya kunégocier, ya kudeal na kuongea na ibilisi. Mais la génération de Jésus-Christ, c'est pas la négociation. C'est la génération de fighting, ya vita, piga na kurarua na kutambuka na kuendelea. Sema amen. Yesu hakutupatia mamlaka ya kunégocier na ibilisi, hapana. Ametupa mamlaka ya kupiga, ya kutwanga, ya kukanyaga. Hiyo verset inasema, voici je vous donne l'autorité. Un, celle de faire quoi? Écraser. Mkiswahili wanasema banakanyaga cheki nasimama. Cheki iko wapi? Mnasema Yesu anampatia shetani nafasi yake wapi? Mbele za Yesu, Yesu yana shetani, nafasi ya shetani anampatia chini. Yesu ashatoka. Yesu anasema weye sasa, le petit Jésus, le petit frère de Jésus, mtoto wa simba ikizaa inazaa nini? Simba ikizaa inazaa nini? Eske piko mbuzi iko hapa? Ushaona simba inazaa mbuzi? Imbwa ikizaa inazaa nini? Imbwa ikizaa inazaa mbuzi, ikizaa inazaa, na simba ikizaa inazaa nini? Pale msalabani, ule msalaba wa Yesu, mnaona msalaba wa Yesu ilikuwa ni maternité spirituelle, ni maternité ya simba inatazaa simba. Mtu mmoja sema amena.
Tuko mbuzi, tunavukia hata na kondoo. Sisi ni simba, kwa maana baba yetu ni simba, nasi ni simba. Yesu anasema, kwa maana mimi niko simba, nimekanyaga shetani, nimemponda shetani. Na ninyi watoto wa simba, tembeeni kama simba. Ya, semeni na ujasiri kama simba, simama kama simba, ukikiri kiri kama simba, ukiona sema amen. Ukiagir, agir kama simba, hapana nguruwe. Hatuko nguruwe, hapana. Sisi ni simba, maana baba yetu ni simba la kabila la Yuda. Kama unajua uko uzao wa msalaba wa Goligota, narudi kusema Goligota ilikuwa ni maternité spirituelle. Mbingu zimejua mwana mmoja tu. Tangu mbingu zimeumbika, dunia ikaumbika, kabla mbingu haijaumbika, mbingu zilikuwa na mtoto huyu ni Yesu Kristo tu. Ibrahim, baba yetu Adamu alikuja, Ibrahimu alikuja. Laisse-moi vous dire, na baba yetu Ibrahimu hakuwa mwana wa Mungu, alikuwa mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, lile wa Mungu, na hakuwa mwana wa Mungu. Impossible, impossible kufanyika mwana wa Mungu kama damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo, Mungu aliye hai, haijamwangika msalabani. Impossible kuwa mwana wa Mungu. Sema amen. Ça m'étonne watu wanatukompare, watu wanajikompare na watu wa Agano la Kale. Oui, walitumika na Mungu sawa, lakini hatuko sawa sawa. Niwaambie hiki kitu, hatuko sawa sawa. Sema amen. Tunamtapa Dawidi. Tunamtapa Dawidi, vaillant guerrier, mtumishi wa Mungu, na tunasoma vitabu vyake vingi. Laisse-moi vous dire que nous, nous sommes supérieurs à David. Que quelqu'un dise amen. Acha na mimi niongee kwanza, na mimi mwenyewe niko hapa, niko juu ya Dawidi. Hapo mwagano la kale, mapepo, shetani kupitia mapepo walivuruga watu, wakaua watu, hapakuwa msaada wowote. Hapakuwa msaada wowote. Mapepo yakiingia mfamilia yako, yakikamata mtu, yakikamata mume wako huko mama, yanapeleka, hakuna msaada hata huyu umoya. Yakikamata mke wako, hata mnampenda aye, na wewe uko na nguvu za kibinadamu, bana kuaminia kwa mabox sijui makarate, mapepo zikamata mke wako, zitampeleke kuangalia hivi na naenda, tunambeba, tunamnyonga, tunamuua, na mniachie bibi yangu, na zinampeleka. Hauna msaada hata huyu. Hata uende kwa kuhani hana jibu, hakuna, hakuna. Bwana tusaidie. Lakini Daudi kwa Sauli, Daudi mnasema alitoa mapepo ya Sauli. Nauliza, Daudi alitoa mapepo ya Sauli? Alikuwa ndo anapiga kinanda, pepo zinafanya nini? Zinatulia ndani. Zinatoka. Nauliza, zinatoka? Lakini huyu vie sana maliza kazi msalaba. Anasema ishara la kwanza, muujiza wa kwanza, bila bilisumbua mababu yenu, ba Ibrahimu, ba Dawidi, wote bilibasumbua. Mweye hamuko ba négociateur, hamuko ba kukalme, mkiingia tu. Ishara ya kwanza anasema nini? À mon nom, qu'est-ce que vous allez faire? Vous allez chasser les démons au nom de Jésus-Christ. Sema amen. Na tukifika kwenye zimesara, tunabomoa, tunaacha, tunabomoa na tunaendelea safari. Sema amen. Why? Pourquoi? Maana sisi ni uzao wa Adamu wa pili, hapana Adamu wa kwanza. Tuko mu Adamu wa kwanza ndiyo, lakini zaidi ya hayo tumeipelekwa katika ulimwengu wa uzao wa pili wa Adamu wa pili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunakutakia piga vita vyema na ushinde katika jina la Yesu. Shinda. Na Mungu akupatia, akunipatia ushindi katika jina la Yesu. Unajua hizo safari tumesema za destiny yako ni destiny tumesema ziko tatu. Ya kwanza inakuelekeza mbinguni. Vraiment nakutakia hata ukikosa vingine vyote hapa duniani, lakini usikose mbingu.
Museme amina na mapepo yasikie. Nasema ukikosa, afadhali ukose vitu hapa duniani, lakini mbingu usikose katika jina la Yesu. Ukikosa mbingu, hautakosa moto wa milele, hutakosa jehanamu. Pali uingie jehanamu, pali ujikute unamalizia jehanamu, pali umepata vitu vyote hapa duniani lakini umekosa mbingu. Afadhali ukose vitu vyote hapa duniani lakini uipate mbingu katika jina la Yesu. Sema amen. Alors, hii ina vita vigumu vizito. Kwa nini? Huko mbingu kwetu tunatarajia kwenda, ndio kwenye shetani ametoka kule. Anajua vile ameacha kule mbinguni. Anajua vile vinatusubiri kule mbinguni. Anajua vile vinaandaliwa kule mbinguni. Aya, Bwana atusaidie. Ni vitu viko incomparable. Mtu wa Mungu Paulo ndo amepelekwa mpaka kumbingu ya tatu. Le troisième ciel, c'est là où se trouve le trône de Dieu. C'est le paradis. C'est le troisième ciel. Paulo anasema vitu nimeona huko hakuna gisi ya kubi, yani hakuna maneno ya kubi exprimer. Incomparable hapa duniani, incomparable. Vile vyenye macho haijaona tumeviona mbinguni. Bana wanavala dhahabu hapo. Mtie tu mkono juu. Haiko dhambi, sinawaambia nguo mnavala dhahabu, mwe mli dhahabu hizo ni dhambi. Haiko dhambi. Bwana awabariki. Mnaona tu tuzahabu zenu, unaona mkicha tuvaa. Mtu wote shingo wote anaendaga iko yulu yulu akivaa kazahabu. Nasema Mungu awabariki na mjisikie anafanya jisikia fierté na kilo kinaongezeka. Si ni kweli? Bwana asifiwe sana. Lakini si Mungu aziwapatie mwe wote na mwe katika jina la Yesu. Angalia si wananiangalia. Nasema na mwe na wenyewe habana nazo, Mungu aziwapatie katika jina la Yesu. Mais laisse-moi vous dire, malgré que je vois ces zahabu de l'or, laisse-moi vous dire, ni kopi ya vyenye viko mbinguni, ni kopi ya dhahabu yenye iko mbinguni. Vrai or, original, sans tache, sans pureté, sans impureté, sans quoi, ni dhahabu iko mbinguni. Sema amen. Sema amen. Alors msisahau vyenye viko hapa duniani bimwa ni kopi ya vyenye viko mbinguni. Unasema ni kopi, mais original iko wapi? Mbinguni. Bwana tusaidie. Alors huko mbinguni hatutazivaa tu. Tunafanya nini? Tutazitembelea wapi? Hii makaburimbo hiyo na hiyo mabulongo yetu tuna nipita pote naona ni mabulongo, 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 mabulongo. Mbinguni hakuna bulongo, ni dhahabu tu. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie. Wengi tunapigania kwenda Umarekani, wengine Ulaya, wengine China, wengine tu. Wewe safa. Lakini gisi uko na uwivu sana kufika mwa hizo nchi, kuwa na wivu sana uingie mbinguni, usikose mbingu. Afadhali nikose Umarekani lakini niingie mbingu. Afadhali nikose Canada lakini niingie mbingu. Afadhali nikose Australia lakini niingie mbingu. Afadhali nikose Ulaya lakini niingie mbingu katika jina la. Nawatakia ninyi wote mko hapa, safari ya mbinguni muimalize salama, na Mungu awapatie kumaliza vizuri mkiingia mbinguni katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Ingine ni safari ya huduma. Huduma inachosha. Huduma inachosha. Inachosha. Naongea kama mwenye huduma na mie. Huduma ni mzigo. Niwapitia kitu. Niko na watu Bujumbura. Sasa ninaanza huduma hii ya pili, huduma ya pili. Binaanza pana pole pole. Leo wanatamani warudilie fasi ya mchungaji. Barudilie fasi ya mchungaji. Barudilie fasi ya mchungaji. Nasikia makritike chini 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 chini. Mimi nikamwambia jamani, kama mnataka ifasi mnaambia yake tu.
Mi dimanche nakuya nitasimama mbele za kanisa niwaambie tangu leo mchungaji siko tena mchungaji, tangu leo mchungaji anakuwa fulani. Tafika naenda vraiment. Tunaliaka. Laisse-moi vous dire, nous pleurons. Niko naambia kumwanga makamasi, siwezi nikamwanga mbele zenu, lakini sasa niko mbele za huyu baba aliniita na mwanga makamasi. Je pleure amèrement. Baba, nini nini, nitoshe, nitoshe mwa hivi vitu baba. Nitoshe, enlève, nitoshe s'il vous plaît. Bwana tusaidie. Nous pleurons. Huduma jinsi ilivyokuwa nzito mulimwengu wa roho, ndivyo na kadiri ya vita vinasimama hivyo vizito. Alors sio babebe ndio atasimama na huduma. Dieu n'utilise jamais les bébés spirituels. Unaweza ukajichagua, unaweza ukaji-autoproclamer pasteur étant bébé spirituel, mais c'est pas Dieu qui t'a choisi. Non. Bwana tusaidie. Alors siku moja nikafanya test nikasema ta hivi itaendelea hivi hivi, itaendelea basi siku gani? Stratégie nikafanya sasa non. Acha tuanze sasa kuimplanter ma église. Mais nous allons ouvrir les cellules de prière. Tukafungua 21 cellules de prière mu mji wa Bujumbura. Alors cellules za mbali tunazipangia zikisi zikikoma tunafungua kanisa. Alors, ile ya mbali ya kwanza ikaanza, nikafungua kanisa, nikatuma umoja wa wale wenye walikuwa wananipinga. Mimi sikuwa napingana na watu. Na huko unanipinga, najua kuna nipinga na kutia ku programme na unahudumia kanisa na unaendelea. Hiyo ni nyingine maturité au fait. Au fait, j'ai pas peur de rien parce que c'est pas toi qui m'as appelé, il y a celui qui m'a appelé. Nitakuogopa nini? Hutanitosha kama mwenyewe alinitia pale hayapenda nitoke. Hutanitosha. Sema amen. Je resterai là. Na hakuna mwenye nilipambanaka naye, hakuna. Alors juu niwasaidie na evo. Labda niko nafikiri kama huduma ni dhahabu. Acha niwaambie huduma haiko dhahabu. Haiko dhahabu, ni machungu. Ni machungu. Okay. Nikafungua eglise ya kwanza nimefungua ya kuimplanter Bujumbura. Iko Charama. Nikafanya tuma na umua kule. Na wengine wa pili assistant wake. Nikawatuma kule. Nataka ba vivre nao waone. Après une année, ule ule alinitafuta sia baba, nashuka chini. Mungu wako anihurumie, siko najua kama ni hivi. Unaweza niombea Mungu wako abinitoshe, mbona nisiviwezi baba. Mroho nikasema baba nakushukuru. Lakini nikamtia moyo, nikamvika moyo, hivi ni respect total. Respect total. Et tout le monde me respecte. Bale bale ndio nakuwa bana. Kama ule baba anafika pale. Baba, unastahili, kuna kitu unafanya mpaka watu wote wanasema unastahili, unastahili. Acha hizo stahili zitoke mbinguni kweli kweli katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Lakini pamoja na uzito na ugumu na machungu ya huduma, wahudumu, kila mtu kwenye nafasi, kila mtu kwenye nafasi yake iko vita. Mungu akupatie kupiga vita vyema. Usipige vita ukishindwa, lakini Mungu akupatie vita, piga vita na ushinde katika jina la Yesu. Ukiwa uko mchungaji, piga vita ushinde katika jina la Yesu. Ukiwa uko shemasi, ukiwa uko diakre ndio shemasi, ukiwa uko mzee wa kanisa, piga vita vyema ukishinda katika jina la Yesu. Ukiwa uko muimbaji, moi je suis le fruit ya waimbaji. Mimi sikuwa pasteur, non. Na sikuwa hata najua kuhubiri, non. Na kuomba nilikuwa nakimbia. Nikisema tunataka funga mkono nachomoka na kimbia. J'étais faible plus que la faiblesse elle-même. Mais nilielewa Yesu anajirogotea bizaifu ndio yeye anafanya kuwa nguvu zavyo. Sema amen. Siogopa kuisema hata mbele za kanisa. J'étais plus que la faiblesse elle-même. Amen. Alors j'étais nikapitia waimbaji, miaka yangu yote mingi ni ya uimbaji. Alors Mungu amenichomolea kule kule waimbaji ndio kunaleta kuwa mchungaji na sikuacha waimbaji. Hivi ndio nabaacha juu nishakuwa tunafungua makanisa huku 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 na nje ya Burundi huku huku, bima ya responsibility vinafika vinakuwa wingi. Ndio nikasema ya uimbaji, juu sikuwa nataka kuacha uimbaji. Nikasema au moins niache upasteur lakini nibakia uimbaji kule. Bwana tusaidie. Alors ndio nikamwambia je dois déposer, nimelea, nimekomalisha, nimeformer. Siwezi kuwa Mobutu Sese Seko jamaa. Wakukamata vyote ni bijirunde iko jamaa. Nilisikia Mobutu ndio alikuwa anakamata ministeri anakamata na ya defense anikamata kila kitu anikamata. Vyote vinamjirunda iko. Ndio wanamuita CC Yemoko.
Yemoko tuko tunasikia Burundi, ukisikia sese kuku ngwendu, kama kutia kale kakuku nasema ulimudegrade kuku ngwendu wazabanga. En fait ni president wetu tunapresiaka sana. Mimi nafikiri RDC amepata president sa Mobutu. Yoyote hata kama akutumika vizuri mwisho, lakini quand même aliunir nchi nafikiri. Ni kweli si kweli? Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alors nilikuwa tunasema kila mtu kungazi yenye iko. Mungu amekupatia responsabilité ya huduma. Ikiwa ni département ya mama, ya papa, ya jeune, Sunday school, tout partout tu es, protocole tout consort. Kila huduma iko na vita vyake. Alors Mungu akunipatilie mwendo wa hiyo safari ya huduma yako uimalize salama katika jina la Yesu. Sema amena. Ya tatu ni ahadi. Ni safari ya ahadi. Tuko pamoja? Ni safari ya Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wote anajua kama iko na ahadi juu yake. Nirudi tena kusema kuna ahadi zetu haziko sawa sawa, ahadi zinatofautiana mtu kwa mwingine. Na uzito wa ahadi zenye ziko mbinguni juu yetu ziko tofauti kwa huyu na huyu na mwingine. Alors jinsi kadiri ahadi zako zilivyo nzito, tarajia vita vizito vivyo hivyo. Mwenye iko na ahadi ndogo atakutana na vita vidogo. Usishituke na usishangae. Mko mfamilia moja, mko mkanisa moja, ndugu yako na mnafanya huduma moja. Unaona yeye iko salama, tena mnaomba pamoja, yeye iko salama, lakini wewe ndio vita vinajikujirunda iko. Ukilala unalalia vita, unalamukia vita vingine. Majaribu hayatoki. Ukilala unaomba, unafikiri na matumaini kama kesho kesho vinatoka, panaongezeka vingine. Lakini mwingine kwa pembeni yako iko salama. Kwa sababu sasa, kwa nini mimi Mungu tu? Kwa nini huyu naye? Hautamwambia, lakini unajua kwa nini huyu, mimi tu, mimi tu. Nyota yako iko tofauti na yake. Ahadi ziko juu yako ziko tofauti na zake. Mnaweza kuwa mnatoka tumbo moja, lakini hamuna ahadi za sawasawa. Mfano toujours uko bien, unadhihirika vizuri ni wa Yusufu na ndugu zake. Ndugu zake walikuwa salama, mwenyewe vita magumu yamejirunda eko ni Yusufu. Kapeti kule ka 11, bi grand frère yote biko salama, me kapeti ndo kanateseka. Peti ndo manapelekwa, banamvua mavazi buchi, amesafiri kwa buchi, s'il vous plaît. Anapasua nchi na mengine mainchi. Manguo ametoka huku nyuma pako vide, huku pako vide, nchi na zingine iko juu ya punda. Na Mungu anaruhusu kuvuliwa mavazi ni aibu. Mungu anaruhusu aibu. Kama uko na ahadi za heshima kule mbele, jua kwamba aibu itatangulia mbele za heshima. Usiseme mimi sipendaki aibu, nakataraka aibu, sitaruhusu aibu. We uko nani? Kama Bwana wetu Yesu Kristo amevuliwa mavazi akawekwa uchi utupu. Hapana kale kangoke Wakatoliki wanamtia kumsalaba. Yesu ametukikwa msalabani akiwa utupu, uchi wazi. Huyu ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu, Mungu aliye hai, muumbaji, s'il vous plaît. Ni paraphrase ka kitu. Hivi mnajua kama baba sio ndio mwenye aliumba? Piga mnajua hivyo. Sio baba sio ndio mwenye aliumba, hapana. Mwenye aliumba ni Yesu. En fait, le rôle de la Trinité divine, c'est bien celui-ci. Kila mmoja kuna kazi yake. Le rôle du Père, c'est planifier. Le Père, il est le planificateur. Dieu le Père, il a planifié la création. Mais c'est pas lui qui a ramené la création en existence. Tuko pamoja?
Tuko pamoja? Baba yeye ni planificateur, iko kama ingénieur, iko kama architecte. Mais c'est pas l'architecte qui exécute la construction. Il y a des maçons qui sont là qui exécutent la construction. Ça va? Le Père, il est le planificateur de tout et de toute la création. Mais arrivé à l'existence, si on a Biblia Genèse chapitre 1, panasema nini? Et Dieu dit, qu'est-ce qui sort là? Qu'est-ce qui sort? C'est quoi? C'est quoi? C'est la parole. Et la parole, c'est qui? Et Dieu dit que le ciel existe. Mbingu na uzito, na gisi ukubwa wake wote unajileta. Juu ya neno tu, la parole c'est Jésus. Juu ya Yesu tu inajileta inatia pale. Que la terre existe. La terre na inajileta hapo. Mbuzi zote zikiwa hapo zinajileta. Imbwa, biboko, la parole. Ça va? Ukisoma Jean chapitre 1er verset 1, panasema au commencement était la parole. C'est-à-dire il est au commencement. C'est au passé éternel normalement. C'est le passé d'éternité. Était la parole. C'est-à-dire la parole existait. Et la parole était avec Dieu. Et la parole était Dieu. Soma verset 3. Soma verset 3. Et tout ce qui a été créé. Mnisomee nani verset 3. Iwe mkiswahili iwe nini? Soma. Semeni amen. Alors si vous lisez Colossiens chapitre 1er verset 16. Chapitre, verset 15 panasema tusome tu hapo katika partie ka juu. Ufuna Luka 16. Anza kwanza verset 15 juu tujue hiyo en lui ni nani. Huyo ni nani? Biblia yangu inaanza panasema le Fils de Dieu. Le Fils de Dieu, virgule, il est l'image de Dieu invisible. Ndio nitaka kusudinyia kwa mjue kama iko panasemwa Yesu hapana Baba. Le Fils, il est l'image du Dieu invisible. Verset 16 sasa. Mwe iko na créé ni nani? Car en qui? En qui? En Jésus-Christ.
Ont été créées toutes les choses qui sont dans les cieux.
Semeni amen. Toutes les choses ont été créées en Jésus, ce qui se trouve au ciel et sur la terre. Bien inaonekana na macho yetu na bien macho yetu haioni. C'est-à-dire mapepo, wacha, mapepo, shetani, viumbe vyote vya kiroho havionekani, vyote vimo na nani? Hein? Les trônes, les dignités, les dominations, l'autorité. Tout a été créé par lui. Lui, c'est qui? Jésus. Et pour mkiswahili panasema ili viwe mali yake. Ndio tunasema sisi wote ni mali yako. Mimi ni mali yako Yesu. Kuna répéter tu hiyo verset. Bwana asifiwe sana. Alors nilikuwa nasema huyu hapo msalaba alikuwa utupu, uchi. Muumbaji wenyewe wanamtunika pale ni viumbe vyake amejiumbia, wanamweka msalabani. Bwana tusaidie. Bwana niepushe na aibu. Utaona wengine wanasema hata kwa madhabahu, mimi sitakagi aibu. Na sitaruhusu mtu akuniaibisha hapa. Tamuonyesha wewe uko nani. Yesu alitika aibu. Wewe unakuwa nani? Mimi niko nani? Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Muko hapo? Bien, tuko pamoja, mtie mikono juu. Mungu awabariki. Haleluya. Haleluya. Troisième voie, c'est nos promesses. Hata nikwambie tu kwamba ahadi zako zipo. Nikirudia tena mwanani Jérémie chapitre 29 verset 11. Nairudia na paraphrase en français mu version yangu ya Semeur. Panasema Mungu ndo anaongea, Car je connais les projets que j'ai conçus en votre faveur. Tatu kuhakikishia Mungu iko na projet juu ya maisha yako. Na hizo projet ndio hizo unasikia ahadi zako. Hizo projet ndio unasikia baraka zako. Hizo projet ndio unasikia ni jibu za Mungu juu ya mahitaji yako. Ce sont les projets de Dieu sur toi. Car je connais les projets que j'ai conçus en votre faveur, virgule, déclare l'Éternel. Ce sont les projets de paix et non de malheur, virgule, afin de vous assurer un avenir plein d'espérance. Que quelqu'un dise amen. Alors, muniruhusu ni paraphraser ili neno mu manière contraire, contradictoire. Munifuate vizuri. Car je connais les projets que j'ai conçus en votre défaveur, virgule, déclare le diable, virgule. Ce sont les projets de malheur et non pas de paix, afin de t'assurer un avenir plein de désespoir. Kwenye Mungu iko na mpango eko, shetani anakuwa anapatia ni mpango wake. Mpango wa shetani unakuwa uko contradictoire na mpango wa Mungu. Ni ili avuruge, abomoe venye Mungu anapanga juu ya mwenye ahadi. Shetani abibomoe, aivuruge. Alors nakutakia usiwe kile ambacho shetani anapanga juu yako, lakini uwe kile ambacho Mungu anapanga juu ya maisha yako. Na kila mpango wote wa ibilisi juu ya maisha yako usifaulu, nasema ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuvike nguvu di. Nasema tena Mungu akuvike nguvu. Nasema tena Mungu akuvike nguvu. Piga vita vyema. Usiogope, piga vita vyema. Usiogope ni nani, piga vita vyema. Simama na ujasiri, simama na autorite, simama na nguvu, simama na nguvu za Yesu juu yako. Piga vita vyema. Usiogope. Usiogope. Bwana asifiwe sana. Trois fois, non, plutôt sept fois dans la Bible. Ukisoma Apocalypse chapitre 2 na 3. Chapitre 2 na 3. Sept fois dans la Bible, panaandikwa yule atakayeshinda nitamfanya hivi. Kwa mshindaji nitamfanya hivi. Aya. C'est-à-dire kama Mungu anasema yule atakayeshinda, maana piko wenyewe wanashindwa. Ni kweli si kweli? Kwa yule mshindaji, maana piko wenyewe walishindwa. Mungu wa mbinguni akutoshe mwenyewe wanashindwa, akutie mkundi la wenyewe wanashinda katika jina la Yesu. Mungu anatupromettre vita, anatuahidi vita, anatutahadharisha vita. Hutafikia malengo Mungu alipanga juu yako pasipo vita. Nimalizie hii parti na hii habari za Joshua, lakini nimalizie kwa Caleb. Joshua anapewa kutimiza ahadi za Mungu juu ya taifa la Israeli. Maisha ya Joshua ilikuwa ni kupambana vita na kushika na kushinda, banashika. Sema amen. Mbele waanze vita vya kushika, iliwaibidi wavuke Yordani. Biblia inasema kwa hiyo wakati Yordani ilikuwa ilisara, maji ya Yordani ilikuwa ina déborder ma rive. C'est-à-dire kina sara mwata pima kutia mguu inapitu inapeleka. Lakini wakati Yordani ina sara, hawa watu kupitia Joshua na wenyewe wakasara kwa imani. Wakati wa Mungu umeenea, saa ya Mungu imeenea. Mungu amesema, Mungu amesema na amemaliza. Wakati Mungu anasema juu yako, shetani naye atasema juu yako. Shetani naye atatumika juu yako. Lakini usiogope na usipelekwe na maneno ya shetani, kazi za shetani na kazi za mapepo, wachawi na wana waadui juu yako. Simama kwa lile yenye Mungu amesema juu yako, tia muimani pratique, tia mu execution. Utaona shetani anakupisha.
Kwa maana ndani yako kuna nguvu ziko juu yake zinamupita. Sema amen. Hao watu wakaenda Yorodani na Sara ndio wanaelekea. Mimi nafikiri watu walimwambia, Joshua, tazama jinsi Yorodani imesara. Lakini Joshua anamwambia, Baba amekwisha ongea, tutapita. Inabidi na sisi tusare muimani. Yordani na Sara na wewe wana Sara muimani. Bakaenda. Sasa waliinua miguu juu ya Yordani. Yordani kafina jipasua yenyewe mara pili. Lakini kabla hawajainua miguu, Yordani ingali na Sara. Bwana tusaidie. Nataka niwaambie, Yordani haikupasuka juu ya miguu ya Waisraeli. Ilijipasua juu saa yenye baliinua miguu. La parole qui était destinée pour eux, cette parole ndio ilifikia inashuka chini ya miguu yao. Et la parole c'est qui? C'est Jésus-Christ. Alors maji haikuona miguu ya Waisraeli, haikuona miguu ya Waleviti, iliona neno limeumba maji, kasema sina mamlaka juu ya neno, ikafika inapasua njia, inapisha neno. Mungu akunipatie kushika neno. Shika neno, ishi neno. Ukiachilia neno, ukiachilia achilia neno. Ishi neno, kula neno, mpaka neno liwe ADN ya maisha yako. Ukiachilia neno, aya. Vous savez, la prière qui est efficace, c'est la prière qui est basée sur la base de la parole de Dieu. Bwana asifiwe sana. Cette prière est toujours efficace. Donc c'est la parole rhéma, la parole puissante, la parole transformatrice, la parole elle-même. Que quelqu'un dise amen. Bwana asifiwe sana. Yordani kajipasua, wenye ahadi wakashangaa, wakapita. Na mimi nasema na wewe upite katika jina la vinavyokuzuia vyote vimuone neno ndani yako na vipishe neno aliyo ndani yako, nawe upite katika jina la Yesu. Kuna mazingira yanatubloke, hauoni kwenye utaendelea, kwenye hauoni neno. Ana nguvu ya kuvipasua na kuvipomoa, anavitosha, anavifyagia vyote. Mwenye ahadi anapita. Semeni amen. Sema amen. Wakaenda wakafikia Yeriko kwa nguvu za neno, misingi ya Yeriko ikabomoka yote chini par terre. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wakashika Yeriko, wakaenda kukaai, wakajimecomporte kupitia Akan. Wakazarau d'abord, deuxièmement uchafu wa ubandi na wizi ukaingia ndani yao. Mungu tuliwaambia dimanche, Mungu atumiki na watu wenye wa kujichafua. Kitu kinamzuia Mungu kutumika pamoja na mtu ni uchafu ndani yake. Uchafu unazuia nguvu za Mungu, utukufu wa Mungu haukutanani na uchafu. Ni lazima uchafu utoke kisha Mungu aingie. Mungu akiingia, Yesu akiingia, anatakasa, anasafisha na anasafisha na njia. Sema amen. Kama kuna shindwa kwa hiki, unashindwa kwa hiki, jiangalie vizuri. Contrôle toi d'abord. Ni hivi Mungu ndivyo Yoshua aliambia Waisraeli, mrudi hapa tunashindwa. Ai! Ai, kamji kadogo. Bwana tusaidie. Wakaendelea vingine vitu wakashika. Walipomaliza wakagawana selon makabila, wakagawana. Joshua akawagawia hawa territoire yao, hawa akagawia hawa territoire, wakamaligawia hawa territoire yao, wakamaligawia hawa, mpaka chapitre 13, chapitre 14 wanamaliza kugawanya zote, wanamaliza hiyo 14 ndo mwana chomoka na mwenye iko na ahadi na yeye, lakini walimsahau. Bwana tusaidie. Tena niwaambie, Mungu, hata Mungu akiongea na wewe, piko watu watakusahau, lakini watu watakusahau, lakini sio mbingu zinakusahau. Kuna watu mmesahauliwa jamani. Hai, mimi mnanisahau. Acha wakusahau, ni wanadamu, lakini mbingu hazijakusahau. Na aliye na vyako sio Sio watu, hata ni baba yako, hata ni mama yako alikuzaa, sio yeye ndiko na ahadi zako mikononi mwake ndani yake. No, ahadi zako ziko na mwenye mbingu, ziko nazo. Sema amen. Wakamsahau mtu mwana anaitwa Kalebu. Ujifikiri Joshua anamsahau Kalebu. Na mkisoma Biblia pote ni Joshua Kalebu, mashujaa Joshua Kalebu, Joshua Kalebu. Joshua akagawia wote akasahau Kalebu. Bwana tusaidie. Mwenye ahadi nimesahauliwa jamani. Ndio akamwelekea Joshua. Kalebu akamwelekea Joshua. Hiyo chapitre 14. Sana mwelekea Joshua. Ambia jamani, uligawia makabila yote. Lakini ulinisahau jamani. Kumbuka, akamkumbusha, kumbuka mtumishi wa Mungu Musa aliposema wakati wa partage, na mimi na uzao wangu, na mimi uzao wangu, na wewe utapewa territoire. Sasa Joshua umenisahau. Joshua akakumbuka kweli. Lakini Joshua anaangalia fasi yote walikamata, walipiga wakakamata pote, palisha isha, balishagawa pote. Anaangalia fasi inabakia ni sehemu inaitwa Hebron. Ukisoma vizuri Biblia, hiyo Hebron si kwamba Joshua alisahau kwenda kupapiganisha. Ukiangalia vizuri, Joshua aliogopa Hebron. Ukisoma vizuri Hebron ndipo panasema yale majitu ya Waanakimu. Tunasema Daudi alipigana na nani? Alipigana na nani? Alimuua nani? Goliath. Anaua jitu moya lianaki limoja. Kisha partout wanaimba Dawidi, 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 Dawidi. Sikia sasa Kalebu. Joshua ameogopa yale majitu yameshikia Hebron. Anamwambia sehemu inabakia Kalebu ni Hebron. Jua wakati Musa alipotutuma kwenda kupeleleza nilikuwa na 40. Saha hii pamekwisha pita zingine 45 ans. C'est-à-dire Kalebu anakuwa na miaka 85, ni mzee. Joshua anamwangalia Kalebu amezeeka. Sasa basi acha nikupatie basi wa vijana mwende mkajaribu. Anamwambia acha. Ikiwa Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu akiwa pamoja nami, usihofu. Yule Joshua, yule Kalebu mwenye ulijua panda 40 ans, zile nguvu alizokuwa nazo muujana, hivi niko na 85, hivi ni zaidi. Sema amen. Hawa Hebron, hawa Wanaki, nitawapiga, nitawashikilia na nitashika huyo mji wa Hebron. Sema amen. Akamwambia, unajiamini? Najiamini kwa nguvu za Mungu wa Israeli. Akasimama akaenda akapambana nao, akawatwanga, akawapiga na akashikilia Hebron, na ikawa kwa uzao wake na taifa lake lote miaka na miaka. Nataka kukwambia zingine ahadi hautazifikia kwa kuomba tu. Simama hodari. Wapo majitu wameshikilia ahadi zako. Yapo majitu yamesimama juu ya ahadi zako. Ukiwa kutetemeka na kuogopa, ahadi zako utazisikia tu na utakufa, utatoka mwa hii dunia na huzifikii. Kalebu asingelisimama. Macho ya mwili yameona Waanaki, yameona majitu, lakini macho ya roho yameliona neno la Mungu ni Yesu Kristo. Anasimama pamoja naye, na huyu ni kamanda vitani, hajawahi shindwa na leo hatashindwa juu yangu mimi Kalebu. Si Mungu akunifanyie Kalebu katika jina la Yesu. Simama, Bwana kubariki. Haleluya. Simama mahali ulipo jamani. Mniruhusu tuombe pamoja. Hiyo place ukweko nikwambia uitoke iko. Mko na sale kubwa, kitazunguruka zunguruka.
Tufungie ile mlango kule na mlango huko. Tunaenda fanya ni ombi la declaration. Ni ombi ya wivu wa ahadi zako. Ahadi zangu zimekawia kutimilika. Wengine ahadi zenu zimekaliwa na wachawi. Nimeona watu wengi huko nyumbani, huko kanisani, wachawi wameshika vyao. Kuna wengine wametembelea na mandugu, marafiki wanaotembelea wanachukua manguo za ndani wakazipeleka kwa wachawi, wakawakiria eko vyao, wanaishi maisha le contraire. Lakini nimemwona huyu Mungu wa Kalebu, huyu Mungu wa Joshua akifungua maisha ya wengi, akifungua ahadi za wengi zenye zimepelekwa zimekuwa récupérées. Nataka uvae wivu juu ya ahadi zako. Vaa wivu, simama hodari, vaa nguvu, simama hodari. Inua mikono yako miwili juu, nikuombee tu. Ukisoma kitabu cha Yeremia chapitre 1er verset 8 9, neno la Mungu linasema Bwana Mungu akashuka na akaweka mkono wake kwa mdomo wa Yeremia. Akasema, ninaweka maneno yangu